Unajua huku nje kuna usemi anasema tu, labda vile tu, yani tulee mfano wewe hapo ndugu mtangazaji, ndugu yako amefanya kosa, ukasikia ndugu yako yuko kituo cha polisi anakosa hili hili hili, wewe sasa unakuta ile kauli za mtaani, mwache akajifunze bana, yesi hajataka kufunzwa huku, mwache akajifunze, mwache aende jela akajifunze.
Ndio.
Kuna kitu kimoja mimi nataka niweze kuambia nyinyi ambao mnaonisikiliza hii story mwanzo mpaka mmefikia hatua hii. Gereza alimfunzi mtu, jela haimfunzi mtu.
Ndio.
Kama umeingia mara ya kwanza ukiwa una kesi ya labda tuchukulie umeiba kuku, mara ya pili ukirudi, maana mara kwanza umeingia kwa kesi umeiba kuku wakakufunga miezi 3 au miezi 6, si utajiona umetumikia kifungo mtu kifungo hivi kisalasala, maana mimi ni kama mjinga fulani. Sasa na pale watu pale si wamesha kuzomea mle gerezani, unajua kesi za kukuku watu wanakuzomea, wewe ni mjinga wewe.
Ndio. Ndio.
Watu wanaona walinizomea mimi naona ni mjinga. Sasa cha msingi hapa nikirudi sasa hivi na kwenda kuiba kitu cha maana. Sasa unakuta mara kwanza kaingia kwa kesi ya madafu wanaita, yani kesi ya madafu ni kesi ndogo, wizi wa kuku. Sasa mara ya pili utarudi kurudi tena uraiani, sasa utajipanga kwa sasa, utamvizia mfuga mbuzi, ng'ombe, utahitaji sasa uibe mbuzi sasa au uibe ng'ombe ili ufanye kitu kikubwa, maana kwa si walikudharau na kesi ndogo.
Ndio.
Sasa narudi hapa hapa nyuma, jela haimfunzi mtu, jela zinaharibu watu.
Haimfunzi mtu.
Sasa leo hii mtoto wako amekosea, unasema mwache aende jela akajifunze. Mwisho wa siku kama mtoto wako wa kiume anaweza kaenda mule akiwa ana hofu ya Mungu, hawezi, naweza kasema kwa lugha za kisasa, hawezi kujishikilia. Utakuta mwisho wa siku anarudi mule.
Endelea kufuatilia Wananchi TV, subscribe, comment na share kwa taarifa nyingi zaidi.